Shalom, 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 man of God. Ningependa tumshukuru Mungu kama tujaendelea katika mambo mengine. Mungu, ninakushukuru uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tazama siku nyingine tena, siku ya jioni ya leo, Jumapili iliyokuwa tulivu na Jumapili nzuri. Ninakushukuru Mungu na kulibariki jina lako katika jina la Yesu, amen. Wapenzi wanaendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, niwape pole na kwa kutoniona muda mrefu, kwa kukaa kimya, kwa kutokuposti video na kuendeleza gurudumu hili la kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya mtandao, kwa sababu ya changamoto moja mbili ambazo zilikuwa nje ya uwezo, ndio maana hatukuweza kuonana tena, lakini God is good, tunaonana tena siku ya leo, na Mungu ni mwema aliyetujalia afya na tutazidi kuendelea kusonga mbele. Basi tuombe kwa ajili ya somo la leo. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii tena. Tazama Mungu, somo lako hili tunapoenda kujifunza. Roho Mtakatifu nitumie kama chombo, sema na watu hawa na neno lako likawa na matokeo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nafsi na ulimwengu wa mwili. Ninaomba katika jina la Yesu, amen. Leo napenda tusome andiko kutoka katika kitabu cha Isaya 43. Isaya 43 ule mstari wake wa pili, maandiko yanasema, nipitapo katika maji mengi sitagharikishwa, nipitapo katika moto sitateketea. Tunaona maandiko yanatueleza kwamba nipitapo katika maji mengi sitagharikishwa, katika moto sitateketea. Biblia imeeleza kwa lugha ya picha ikimaanisha moto ni majaribu na mateso mbalimbali, na maji vile vile pia ni majaribu na mateso mbalimbali. Lakini maandiko yanatuambia katika kitabu cha Isaya ya kwamba nipitapo katika maji mengi sitagharikishwa, na katika moto sitateketea. Sasa tunaona watu wa Mungu tunakutana na changamoto nyingi, tunakutana na mapito mengi na mapigo mengi, lakini tusimame na hilo andiko ambalo nasema nipitapo katika moto sitateketea. Wengine mioto kwao ni magonjwa, wengine mioto kwao ni madeni, wengine mioto kwao ni changamoto za ndoa, wengine mioto kwao ni roho ya kudhulumiwa mali zao. Sasa tunaweza kuona maandiko yanatuambia tupitapo hapo hatutateketea. Maandiko yanaandika yanatueleza katika kitabu cha Mwanzo, tunaona Musa wakati anatembea pale jangwani akaona kichaka chenye kuwaka moto lakini hakiteketei. Mungu alikuwa anawaambia kwa lugha ya picha kwamba kuna taifa lake teule liko somewhere linaungua, linapata mateso kwa mfano wa moto, lakini hawakuteketea, lakini hawakuangamia. Taifa hilo lilikuwa ni Israeli. Leo mimi na wewe mtu wa Mungu tunafananishwa, mimi na wewe ni kichaka ambacho tunawaka moto lakini hatutateketea. Tunapigwa mapigo mengi, tunashambuliwa lakini hatutaacha kumfuata Mungu. Haijalishi tunapigwa mapigo namna gani. Kama mtumishi wa Mungu Stefano alipopigwa mawe hakufikiria kuona machungu ya mawe, bali alifikiria kuangalia ukuu wa Yesu, alitazamia kuangalia nguvu za Mungu, alitazamia kuangalia nchi ya ahadi. Na maandiko anasema Stefano akalia kwa sauti kuu akasema, Bwana wasamehe warehemu, kwa sababu hawajui watendalo. Anasema namuona, naona mbingu zimefunguka na Yesu yu mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tumekutana na changamoto nyingi watu wa Mungu, tunakutana na mapito mengi watu wa Mungu, mazito watu wa Mungu, lakini nataka nikueleze saa hii tena, jitie moyo kwamba we ni kichaka ambacho utawaka moto lakini hautateketea. Jitie moyo kwamba utapopita kwenye huo moto hautateketea, utapopita katika hayo maji hautagharikishwa, maana yeye aliyetuamuru tupite katika hizo njia hatatuacha, hatatuacha, hatatuacha. Yamkini umekwisha kukata tamaa kwa sababu ya changamoto unazopitia. Yamkini umekwisha kuacha misingi na njia za Mungu kwa sababu ya changamoto na moto unaopitia. Nikueleze kitu mtu wa Mungu, kupitia kwako changamoto hiyo ndo mlango wa kukufikisha katika ile hatima ambayo Mungu amekuwekea. Hayupo anaweza kupata ushindi wa mezani tu kirahisi, lazima upigane vita ili kufikia lile kusudi. Tunaona watu watatu akina Shadrach, Meshach na Abednego, ili kufikia kupata ngazi ya uongozi iliwalazimu kuwekwa kwenye tanuru la moto la mfalme Nebukadneza. Sasa utakapokataa kupita kwenye magumu, kupita kwenye changamoto, maanake kuna vitu ambavyo utavikataa. Utakapotaka kukata kona, ulikwepe jaribu. Nataka nikueleze, utakapokwepa jaribu, unakwepa kesho yako, unakwepa kufikia hatima. Kwenye jaribu tunatakiwa tupite, kwa sababu imeandikwa, hatutateketea kwenye umoto, hatutagharikishwa kwenye hayo maji. Haijalishi ni mafuriko ya nini yanakuja, hautagharikishwa. Simama na hilo neno, simama na hiyo imani, amini kwamba sitagharikishwa kwa uwezo wa Mungu, nitapita katika hayo maji, nitapita katika huo moto. Nikuombee saa hii uliokata tamaa. Baba, tazama, wapo watu ambao wamepita kwenye changamoto chache tu na wamekwisha kuiacha njia.
Yamkini wengine ni magonjwa, yamkini wengine ni madeni, yamkini wengine ni kukataliwa, yamkini wengine ni ndoa zao, watoto wao, elimu zao. Mungu wakumbuke tena, waangalie Baba, wakasimame na andiko ili sawa sana ile andiko Yoshua 1:9 ambalo anasema usiogope, usifadhaike, kwa maana Mungu utakuwa pamoja nasi. Aye Bwana, tazama watu hawa ambao tayari Mungu wamesha kukata tamaa kwa sababu ya magumu na changamoto. Oh, yamkini waliona ukubwa wa tatizo kuliko kuona ukuu wa nguvu zako, na ndio maana wakabaki kwenye changamoto muda mrefu, na ndio maana wakabaki kwenye shida muda mrefu. Lakini wewe ni Mungu wa rehema na neema. Tazama Bwana, yamkini walinungunika wakaruhusu uharibifu uendelee kwenye maisha yao, kama Habakuki aliponungunika na akabaki kwenye changamoto muda mrefu. E Mungu, ape moyo tena kuomba rehema juu ya manunguniko, wakutazame wewe, kwa maana Mungu unaweza kuwavusha. Maana umesema utatupa jaribu ambalo aliko nje ya uwezo wetu, na utatupa jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Ninajua Bwana, kila pito ambalo mtu anapitia upo mlango Jehova, japo yeye macho yake kibinadamu haoni. Katika jina la Yesu mpe kuona hiyo neema, katika jina la Yesu mpe tena huo moyo, ukamwinue na kumuimarisha. Maana umesema katika Samueli wa kwanza, wewe Bwana uinua mnyonge toka mavumbini, ukamketishe na wakuu juu. Ketisha mtu yule na wakuu juu saa hii, ketisha kijana yule na wakuu juu saa hii. E Bwana, mtoe kwenye hayo mavumbi ya mahangaiko na mateso. E Bwana, mtoe kwenye hizo changamoto mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Barikiwa sana.